Tano yetu, unabii na mafunuo katika ulimwengu wa roho ndani ya Tunda la Wokovu.
Shalom, shalom wandugu wapendwa, amani ya Bwana na iwe nanyi. Nazidi kukushukuru kwa sababu unachukua muda wa kuangalia videos ambazo tunaziupload katika Tunda la Wokovu channel yetu, na hata tunakuzidi kukushukuru wewe unaosambaza ujumbe huu, unaowafikishia wengine ujumbe huu. Tunasema Mungu akubariki na Mungu akukumbuke katika mahitaji yako. Sasa leo tumeleta somo lingine linaloenda kwa jina la imani. Ndilo somo ambalo tutazungumzia leo, imani, na tutaona jinsi gani mtu mwenye imani anaweza akazaa, mtu mwenye imani anaweza akaishi, mtu mwenye imani. Tutaona mengi leo. Nafurahia sana huyu Mungu kwa vile alivyokusudia na kutaka sisi tujifunze imani katika kipindi hichi cha Jumatano yetu. Tutakwenda kusoma katika kitabu cha Waibrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Anatuambia hivi: imani samani, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Narudilia tena, imani, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hiyo ndiyo imani. Unajua watu wa dunia, nikisema watu wa dunia namaanisha wachawi, watu wote waabudu sanamu, waabudu mashetani huko, kila wanachokifanya wanakifanya wakiweka imani kubwa, na ile hali ya wao kuweka imani kubwa inawafanya wao wapate result, waweze sometimes vita kwa wana wa Mungu. Kuna mtu mmoja nilikuwa nasikiliza alisema ya kwamba mchawi anapoua mtu aweze akamtoa yule mtu katika ile nyumba ambako yule mtu yumo ama ile maiti imo, kama wale wanafamilia hawajaamini kama yule mtu amekufa, wanamchunga pale, mnalia siku hii, mnalia, mnaenda kumtupa kaburini, mnaaminia kwamba huyu amekufa. Basi wanamchukua, wanaanza kumtumikisha kama vile wanavyotaka wao. Sasa hiyo ni imani yao, ni tofauti na ile imani ambalo limesemwa katika Biblia. Tunajua Mungu anatenda kazi na watu wenye imani, na Mungu anatenda makubwa kwa watu wenye uvumilivu. Sasa imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, mambo unayoyatarajia. Hiyo ndiyo imani. Ukiwa unatarajia kupata kitu fulani, Mungu amekuahidia kitu fulani, utakuwa lazima uweke imani ya kutarajia haya mambo hata kama haujayaona. Umeenda mahali fulani kuombewa, mtumishi wa Mungu akakwambia utapona. Ni lazima uyatarajie hayo mambo ya uponyaji hata kama haujapona sasa. Useme Mungu ataniokoa kutoka katika hali hii ya utumwa wa magonjwa, wa kumtafuta simuoni. Nitaendelea kutarajia ujio wake Yesu Kristo, hata kama kila napoomba naona kama yupo, Kila napohubiri naona kama hayupo. Kila napoenda kanisani naona kama Mungu hayupo. Unatarajia kitu ulichokitarajia, inamaanisha haujawa na hicho. Kutarajia kitu inamaanisha hauna hicho kitu kabisa, lakini unakijua. Sasa imani ni hali ya kutarajia mambo, ni bayana na akasema nini hapa? Akasema mambo ya ni bayana akasema yes, akasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Haujaona kabisa kile unachokitarajia, unasimama katika imani ya kwamba nitakipata. Sasa tulio wengi ama watu wengi wanaishia njiani kwa sababu ya kutokuwa na imani. Nimeona watu wengi katika kazi ya Mungu wamekuwa na woga wakizani ndio imani. Na Mungu anasema wenye woga wataingia mbinguni, wala moyo wenye mashaka ni chukizo mbele zake. Mungu amekuahidia makubwa. Mungu amekuahidia uponyaji. Mungu ameahidia kusimamisha huduma yako. Miezi miwili imepita, mitatu imepita, umeshakata tamaa. Nimeshindwa kuchoka, nimechoka, sioni, sioni, sioni mkono wa Bwana. Na alishasema na wewe. Na alishasema na wewe ya kwamba nitainua huduma yako, nitaleta afya katika maisha yako, utazaa wewe tasa, utapona wewe mgonjwa. Miezi miwili ujumbe kufika kwako, miezi miwili unaanza kulalamika, oh, Mungu hayupo, Mungu simuoni, simuoni. Na imani ninatuambia hata kama hujaona yale uliyoahidiwa, yale unayoyatarajia, usimamie hapo kuamini, usimamie hapo kuabudu. Sasa wengi waliokuwa katika makanisa wanawoga, hawana imani. Na kwa sababu wanawoga, wanadhani ule uoga wao ndiyo imani. Woga ni kinyume cha imani, mashaka ni kinyume cha imani. Lazima Mkristo alitambue hilo kwanza mbele ya kuendelea mbele ya safari ya kumwabudu Mungu. Ujue ninatafuta Yesu Kristo na mashaka ni kinyume ya imani. Kwa hiyo kile unachokiomba, unachokitarajia, ukikiomba na kuondoa wasi, mashakashaka, woga, utakipata. Kile unachokitarajia ambacho hujakipata, hujakiona, ukisimama kwa kuvumilia kile ambacho Bwana amekwambia, utakipata. Wengine wanafikia hatua wanalia na Mungu amewaidia, lakini na pia Mungu amejibu. Yaani Mungu kujibu, sasa wanaanza mashaka. Wanaanza kusema huyu si Mungu. Ah, huyu si Mungu. Ah, Mungu anaweza akajibu hivi. Oh, Mungu. Mashaka, wenye mashaka ni wewe. Na kwa sababu una mashaka unadhani ndio imani. Nataka nikwambie mashaka ni adui wa imani. Weka imani hata kama hujazaa. Jua Mungu yupo, atakupatia mtoto. Weka imani hata kama unaumwa. Jua Mungu yupo, atakupatia afya, uponyaji utaonekana ndani yako. Weka imani hata kama huduma inayumba, Mungu atakuinua katika uchumi. Weka imani hata kama una mavazi, una chakula, Mungu atakuvika, Mungu atakulisha. Weka imani hata kama hauna nyumba, Mungu atakupatia nyumba. Na yasema hayo, imani lako lisimame kwa Yesu Kristo. Yaani unapokwenda kwa Yesu Kristo kumuomba, usitarajie tena kwenda kwa mganga wa kienyeji, kwa sababu huko miezi miwili hakuna lolote. Acha kwanza tutafute kwa waganga wa kienyeji, kwa sababu huko hakuna lolote. Hata kwanza tumuite shetani, tumwabudu shetani. Imani sio hivyo. Imani ni kusimama bayana kwa yale usiyoyaona. Imani ni kutarajia kwa kile ulichoahidiwa. Mungu ametuahidia uzima wa milele.
Unajua wengi wanafikia njiani kwa nini? Kwa sababu imani linayumba. Anakuja kanisani akiwemo ndani ya kanisa, lakini hana imani na Kristo. Anakuja kuomba Bwana nisaidie, lakini hana imani na Kristo. Tunanena tukitarajia kesho yatokee, kesho yatokee. Kumbe Mungu anapangilia next year. Kumbe Mungu anapangilia baada ya miezi 3. Kumbe Mungu anapangilia baada ya miezi 6. Wewe unataka sasa, una imani. Imani ni nini Jo? Imani, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ni kuwa na uhakika ya kwamba hivi ninavyoombea huyu mtu atapona na atapona. Imani nitamponya huyu. Ya kwamba hivi ninavyompeleka huyu mgonjwa kwa yule muombaji atapona. Imani ya yule aliyempeleka mgonjwa kwa muombaji inamponya. Ya kwamba hivi ninavyoombewa hapo mimi mwenye magonjwa nitapona. Imani ya yule anayeombewa linamponya. Kwa hiyo watu watatu tumeona. Mtu anaweza kawa na mgonjwa hajiwezi, lakini yule mgonjwa hawezi tena kaongea labda. Sasa kuna mwingine akamchukua yule mgonjwa akampeleka kwa mchungaji, akaweka imani ya kwamba nampeleka huyu mgonjwa kwa mchungaji, nina imani atapona, nina imani Mungu atamgusa, nina imani Mungu atamfanya huyu apone. Kwa sababu yule aliyempeleka mgonjwa kwa mchungaji ana imani, mtu huyu atapona. Number one. Number two, yule anayeombea akiweka imani kwa yale maneno anayeyaomba, akiamini ya kwamba hivi nilivyoomba uponyaji umepatikana, hivi nilivyobariki baraka zimeonekana, huyo mtu atabarikiwa, huyo mtu atafunguliwa, huyo mtu atainuliwa, huyo mtu imani ndio nguvu za Kristo. Namba 2, yule anayeumwa akienda kule akiweka imani akaombewa, imani lake litamponya. Wengi walioponywa na Yesu Kristo, Yesu Kristo aliwaambia kwamba imani lako limekuponya. Imani. Kwa hiyo tunapoendea Yesu Kristo tukiwa na mashaka, utatoka katika kanisa hili utasema huyu ni Freemason. Kumbe wewe ndo unajisumbua. Ni wewe mwenyewe. Wengi wamo katika kanisa wanataka mchungaji awe na maisha magumu, wanataka mchungaji ashuke, huduma isiinuliwe. Ndio walivyo wengi katika kanisa. Wakiona unaanza kuinuliwa, wanaanza kukimbia, huyu ni Freemason, hana imani. Usiangalie huyu mtu, huyu hana imani. Kwa maana Mungu ana nguvu ya kuinua walio chini na kuwapandisha juu. Ana nguvu ya kuinua mnyonge na kuketisha pamoja na wafalme. Sasa kwa nini tuwe na imani na mashaka kwa Mungu na shetani akitenda miujiza ya feki tunamwaminia kwamba shetani ana nguvu kushinda Kristo? Kwa nini? Na sisi tumo kanisani, na sisi tumo kanisani, lakini imani la kuaminia kwa Kristo alimo, lakini tunaaminia sana mambo ya dunia. Na kwa sababu ya hiyo wengi wanatangatanga katika makanisa. Sio ni uponyaji hapa. Una imani huko unapokwenda. Unaenda kanisani huko kuombewa, huko na mashaka. Unaenda kanisani ulishanteta mchungaji. Unaenda kanisani ulishateta mahubiri yake, lakini huyu huyu unaenda kwake akuombee. Imani sio hivyo. Ni imani ni. Basi imani ni kuwa na hakika ya kwamba hivi nilivyokwenda, nina hakika nitapata hiki ninachokitafuta. Nimekunja magoti yangu kwa kifungo cha siku 2. Nina hakika hivi nilivyofunga Mungu amenijibu, Mungu amenisikia, nasubiri sasa yale matokeo yatokee. Imani. Tunapokuwa na imani na msimamo huo, tutapasua mbingu. Mchawi hata kugusa, lozi hata kukamata. Tuondoe mashaka, tuondoe akili nyeti katika kutumikia Bwana. Acha tuangalie kitabu kingine hapa. Huyu huyu Waibrania sura ya 4. Tungali kwenye imani. Alafu baada ya imani tutaangalia matokeo ya wale walioweka imani. Waibrania sura ya 4 mstari wa 2 anasema hivi. Anasema hivi: maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, Lakini neno lile lililosikiwa alikuwafaa hao, kwa sababu alikuchanganyika na imani ndani yao waliolisikia ama waliosikia. Ni aina mbili za watu hapa ambao tunatoka kusoma. Nirudilie kusoma. Nitarudilie kusoma. Anasema hivi, ni Waibrania sura ya 4 mstari wake wa 2. Anasema maana ni kweli, yani ni jambo lililokuwa hakuna uongo hapa. Maana ni kweli, Paulo anathibitisha ni kweli, si uongo, ulielewe hili. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama na hao, lakini neno lile lililosikiwa alikuwafaa hao, kwa sababu alikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Ni watu wa kwanza. Kuna watu walihubiriwa injili ile ninalokuhubiria hapa la imani, ni kusiweka msimamo kwa Mungu. Imani ni kutoyumbisha yumbisha, kuwa na mashaka, kuwa na uoga kwa kile unachokiona, kwa kile unachoongea na Mungu, afu tena unaweka mashaka. Akasema kuna wengine ni kweli, wengine huko walihubiriwa injili ili takatifu kama na sisi, lakini lile neno lilihubiriwa kwa hao wanaohubiriwa, kwa hao walilolisikia, halikuwafaa kwao. Kwa hiyo tunaona neno la Yesu Kristo lina uwezo mkubwa sana, lakini linapohubiriwa kwa mtu asiye na imani linakuwa ni ngumu kutenda kazi kwa maisha ya mtu. Hao walihubiriwa, lakini neno alikuwafaa lolote. Kwa nini alikufaa hawa watu? Kwa nini ili neno alikuwageuza hawa watu? Kwa nini ili neno alikuwaponya hawa watu? Kwa nini ili neno alikuwainua kiuchumi hawa watu? Kwa sababu wale walilolisikia neno hawakuchanganya lile neno na imani, walisikia tu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akafa Yesu Kristo ni mwenye nguvu. Amen. Kesho anaenda huko anaanza kunywa pombe, ajali neno, akumbuke alihubiriwa nini, ajue nini. Neno haliwezi likazaa matunda ndani yako. Neno haliwezi likafaa wewe, kwa maana ulisikii na kulifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naona Bwana Yesu akasema, mhubiri akahubiri injili ili takatifu la kweli, lakini likakosa kutenda kazi ndani yako. Ukaona mahubiri kama yananisumbua, ananitusi, natoka katika kanisa hili. Si kosa la mchungaji, ni kosa lako wewe unaosikia mahubiri alafu hauchanganye na imani. Unajua neno na imani ni vitu viwili tofauti, na ili neno litende kazi na ili imani litende kazi, wanahitaji imani na neno kuwa sambamba ili walete result, walete matokeo katika maisha ya muumini. Hawa wakasikia neno kama tunavyosikia leo, lakini ile neno halikuwafaa kwa sababu hawakuchanganya neno na imani. Unapokuwa sasa unaomba, changanya neno na imani, changanya maombi na imani, changanya neno na imani, changanya maombi na imani. Kile ambacho Bwana amekuahidia sasa, uwe mvumilivu kwa hicho, hata kama kitapita miaka miwili, sema Bwana ameshaniambia, nitasubiri sauti yake. Imani lazima lichanganywe na neno. Neno lazima lichanganywe kwa imani ili lipate kugeuza moyo. Uweze ukageuza moyo, shetani ameandamana moyo wako, na wewe utaki kulifanyia lile neno na kulichanganya na imani, kutaka kujua zaidi why this neno, kwa nini ili neno, unataka kulisoma tena, unataka kulisikia tena, uelewe kwa undani. Unapokuwa unachanganya neno na imani, mapepo yanatoka ndani yako, magonjwa yanatoka ndani yako, ukimwi unapona ndani yako, imani linaongezeka ndani yako, matunda ya rohoni tunaanza kuyaona. Kwa nini? Umechanganya imani unaposikiliza mahubiri. Sio uko kwenye mahubiri unakunywa unakula chai na mkate, baada ya mahubiri analia huko huko unapiga usingizi. Hey, saa ngapi? Nimelala sana hapa. Yale mahubiri yameshakufa, yameshakwisha. Oh, YouTube.
Nilipigwa na kausingizi hapa, nilikuwa nishaanza kuota niko Amerika. Na kula kula chakula Amerika. Hauwezi ukabadilika. Lazima neno liambatane na imani ili lilete result katika kutumikia Kristo. Unapoondoa imani katika kulisikiliza neno, uweze ukaona result katika kwenda kwako kanisani. Kwa hiyo unapokwenda kusikiliza neno, ukae makini, usikubali mtu mwingine aje akuambie ya kwamba njoo, njoo, njoo. Kuna verse fulani hapa Bwana Mungu anaileta, anataka tuisome. Sikuwa naiandaa hiyo verse, lakini analeta tuisome ili upate kuelewa zaidi. Analeta somo kabisa ambalo tutakwenda kulisoma katika kitabu cha Mhubiri. Uone hapa unapokwenda sasa kusikiliza ili neno, unachanganya na imani, na unapochanganya neno na imani ndipo unaleta matokeo, unapata nguvu za hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukienda kanisani, usikubali mtu akuchezeshe chezeshe tu wakati mahubiri yanahubiriwa, alafu anakuambia njoo njoo, unasikia hapo analeta habari zingine ambazo haziambatani na neno wakati neno linahubiriwa. Sasa ili upate likuingie, achana na kuongea na jirani yako. Mwambie jirani, ndiyo nakupenda na kuheshimu, nataka kwanza nisikilize neno. Wekeza akili kwa neno, simama kwa neno, ongozwa na neno, sikiliza neno, penda neno, usiyumbishwe na yoyote. Haleluya! Neno litakugeuza, maana neno ndiye Mungu. Unapokuwa unasikiliza, tuache kwa tusome kitabu hichi, tutarudi hapa hapa tena. Mhubiri sura ya 5 mstari wake wa kwanza anasema hivi: jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu. Unapokwenda nyumbani kwa Mungu, ni heri ujitunze mguu wako, yaani wende uko sawa, unajiandaa vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ni afadhali, ni heri, ni vizuri kusikiliza neno la Mungu. Neno linapohubiriwa, haleluya Bwana. Usikubali mtu yeyote akupigie simu. Neno linapohubiriwa, usikubali kusoma message ya SMS. Neno linapohubiriwa, usikubali kumchukua mtoto wa mtu mwingine kwamba ninaleta mtoto wako nimchukue. No! Ni afadhali kusikia. Neno linapohubiriwa, usikubali mtu mwingine akwambie njoo kwanza, njoo kwanza. Mtu mwingine akuguse kwenye bega. Wekeza akili, tunza mguu wako unapokwenda katika nyumba ya Bwana, kwa maana ni afadhali, ni sawa, ni vizuri mtu kusikiliza lile linalosema katika mafundisho, katika mahubiri, lile linalosema. Mahubiri hayajaletwa ili nikupatie pressure, nani pleasure ya kuweza kula chakula vizuri. Mahubiri yanakuja ili usikilize vizuri, ukae kwa makini, ukisikiliza neno na unachanganya imani, hilo neno litakupandisha kwa viwango vikubwa. Lakini tunakuja kanisani kama vile tunavyotaka, tunakuja kanisani kama wakasai tunayoitaka. Mahubiri yanapohubiriwa, watoto tunawaacha wapige mbio huko, wengine wanaongea, wengine wanasinzia, wengine. Wakati wa kusikiliza neno, kuwa makini, maana hapo ndipo kuna baraka, maana hapo ndipo kuna uponyaji, maana hapo ndipo kuna kuinuliwa katika neno. Wengi wanaweka manyimbo, nyimbo ngapi? Nyimbo 10, wanaimba, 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 nyimbo 10 zinaisha. Sasa ni wakati wa harambee. Harambee inapigwa, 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 nyimbo zinapigwa, watu haleluya, haleluya, watu wanachoka.
Saa ya neno analala. Mtu amechoka na kucheza na kukata viuno katika kanisa. Wakati wa neno shetani ameprofite, shetani amekamata kabisa, ananjaza usingizi kwa sababu shetani ameona mapungufu yako ya kwamba umechoka. Wakati wa neno usikubali kushika mtoto wa mtu mwingine. Wakati wa neno usikubali mwingine akwambie sogea huko. Wakati wa neno usikubali mwingine akuguse kwenye bega. Ni afadhali kulisikiliza neno la Bwana linapohubiriwa. Si wakati wa kugusa simu, si wakati wa kuandaa chakula, si wakati wa kuimba tena nyimbo wakati neno linahubiriwa. Si wakati wa kupiga tena keyboard. Mchungaji anaanza kuhubiri kule, wa keyboard anaanza ni ujinga. Ni ujinga. Maana kuna mwingine hata sikiliza mchungaji, ataanza kusikiliza sasa zile melody za keyboard, anaanza kusinzia kupitia zile melody za keyboard. Kwa anaposikiliza zile, anapelekwa akili pengine huko, anatoka kanisani, na kwa sababu keyboard ilichezwa wakati mhubiri yanahubiriwa. Tunarudi katika somo letu. Akasema, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lililosikiwa alikuwafaa hao, kwa sababu alikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Unaona, wale waliosikia walisikia tu, wanachukulia neno la Mungu mizaa mizaa. Alikuwafaa, walianza kulitusi, walianza kulidharau, walianza kufanya nini, wakazani kosa ni neno. Kosa ni wewe unakwenda kwa Mungu bila kuweka imani kwa neno. Unasikiliza neno, haulifanyii kazi, uhangaikie neno. Unasikiliza tena ni Sunday, tena ni Jumatano. Si tu kwa sababu ni Jumatano, ni kwa sababu Mungu anataka usikilize hiki kipindi kikutoe mahali fulani, uingie mahali fulani kwa kushika neno na kuweka imani kwa neno. Akasema sisi sasa, mstari wa 3 akasema, maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyo hapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu, ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa msingi ya ulimwengu. Sisi tunaoamini, tunaosikia neno na kulitii, tunapohubiriwa na tunakaa chini, tunapoambiwa fanya hivi na tunafanya vile mtumishi wetu anavyotuambia, tunaingia rahani mwa Mungu. Kinachofanya sisi tupate raha ya Mungu ni nini? Ni neno lililochanganywa na imani. Na kuwa ndani ya kanisa mchungaji, hutaki mchungaji akushauri. Na kuwa ndani ya kanisa hutaki mchungaji akutume. Unakuwa ndani ya kanisa hutaki, unakuja kama kwako, una imani. Una imani, una mashaka tu. Wengi wako na mashaka na uoga, wakisema wana imani. No, no, ni uoga na mashaka yamejaa katika kichwa, na afu anajidai nina imani mimi, nina msimamo wa imani. Una uoga, ondoka hapo na uoga. Maana uoga wote, waoga wote waingie mbinguni. Hasa tuone huyo neno, nguvu za neno. Yohana 15. Yohana 15 anatuambia kitu kikubwa hapa. Anatuambia hivi, mimi, mstari wa kwanza huu, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Tunaishia hapo kwanza. Watu wawili, mtu mmoja niseme akirepresent njia mbili za utendaji kazi. Ya kwanza anasema mimi Yesu Kristo, niseme ule mwili. Unasema mimi ni mzabibu, ule mwili, mimi ni mzabibu na Baba yangu wa ule aliyekuwa ndani ya ule mwili ndiye nini? Ndiye mkulima. Mkulima analima wapi kama si shambani? Mkulima analima shambani. Mpandaji anapanda wapi? Shambani. Na katika shamba wanapopanda kunaota kile kilichopandwa. Mkulima ambaye ni Mungu akapanda Yesu Kristo kuwa mzabibu katika shamba. Akamwagilia maji kila asubuhi, akamwagilia maji kila siku, akamwagilia maji kila asubuhi, akamwagilia maji kila jioni. Akasema kila tawi sasa Nani mzabibu unasema, kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa. Kila tawi lisilozaa uliondoa kabisa. Ni nani anasema hivi? Mzabibu. Sasa Mungu ambaye ni Mungu the Alpha and Omega, mwanzo na mwisho, kila kitu ni yeye, muumbaji wa kila kitu. Alipanda mzabibu ambaye ni Yesu Kristo. Ule mzabibu ukaota na ukawa matawi. Baada ya kuwa na matawi, ule mzabibu samani ukaanza kutarajia yale matawi yaliyotoka kwa mwili wake yapate kuzaa matunda. Sasa tutawezaje kuzaa matunda wakati hatuna imani? Neno linapohubiriwa tunalikashifu. Neno linapohubiriwa tunalitusi. Mchungaji akihubiri ana koti ya kupauka, usikii tena neno, unaangalia koti iliyopauka ya mchungaji. Ni matunda haya? No, no, no. Akasema Bwana wa mabwana, mimi ni mzabibu tena wa kweli. Kama kuna mizabibu mingine ni feki, yeye Yesu Kristo ni mti, ni mzabibu wa kweli. Akatuambia hapa ya kwamba kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Ulisafisha ili lizidi kuzaa. Huyu ni Kristo wa Nazareti. Anatuambia jinsi ya kuenenda katika kumwamini, jinsi ya kuenenda katika kuingia katika nyumba ya Bwana. Nyumba ya Bwana hatuendi kwa sababu ya kuonyesha mavazi. Nyumba ya Bwana hatuendi kwa sababu ya kuonyesha matumbo. Nyumba ya Bwana hatuendi kwa sababu ya kuonyesha sauti zetu ni nzuri wakati tunapoimba. Ninapoimba ndio watu wananipigia makofi. Ninapopiga keyboard ndio watu wanapigia makofi. Hiyo haifai. Na kama unajivunia hivyo vyote, wewe si tawi lililotoka kwa Bwana. Na kama umetoka kwa Bwana, umekufa uzae matunda, atakuondoa. Anataka usimame katika msimamo wa neno, uishi kwa kuzaa matunda. Akasema tawi lingine lolote lile lisilozaa matunda. Oh, jo, unataka niambia mimi siwezi kuzaa matunda? Bwana, naenda kanisani. Unaweza ukaenda kanisani lakini usiwe na matunda. Unaweza ukataja jina la Yesu Kristo lakini usiwe na matunda, kwa maana una imani. Uyashike yale unayoambiliwa na mzabibu. Akasema matunda yote, samani matawi yote yasiyozaa matunda, mimi mzabibu nitayaondoa, nitayakata, nitayatupilia mbali. Lakini yale matawi hata kama ni matano, mawili, masita, mimi yakiwa yanazaa nitayapalilia, nitayatengeneza vizuri ili yazidi kuzaa matunda. Jiulize, wewe ni tawi gani? Tawi tasa ambayo linatarajia kukatwa, ama wewe ni tawi lililotoka juu ya mti wa Yesu Kristo na unazaa matunda kwa wakati wako? Akasema, tutafika chini huko. Mstari wa tatu akasema, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kumbe wa mitume waliposikia neno na kuliaminia na kulikubali, Bwana Yesu asifiwe, wakawa wako safi. Mungu tena analeta verse nyingine. Huyo Yesu Kristo anakupenda Bwana. Akitengeneza anatengeneza mahubiri. Unaona Yohana sura ya 8 mstari wake wa twende ngapi hapa? Sura ya 6 samani. Kama 66. 66, Yohana 6:66 akasema hivi: kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale tenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuniacha? Mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Kwa hiyo lile neno la Kristo likikaa ndani yako linakuweka wewe kuwa safi na kuupata uzima wa milele.
Sasa wamitume waliposhika neno, mafundisho ya Yesu Kristo, na wakaweka imani kwa yale waliofanya waliofundishwa na Kristo. Yesu Kristo hapa anakuja kututhibitishia kwamba hao wamitume wameshakuwa safi. Kwa sababu ya nini? Ya lile neno nililokwisha kuambia. Kwa hiyo huwezi ukawa mtumishi wa Mungu mwenye kuwa safi kama neno alijakaa, alijapandwa ndani yako. Huwezi ukawa Mkristo na kujidai mimi ni Kristo kama neno alijapandwa ndani yako. Hauwezi ukapata uzima wa milele kama neno alijapandwa ndani yako. Akasema mstari wa 4, kaeni sasa, akaanza kuambia kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Kadhalika na nini? Kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Akawaambia basi kaeni ndani yangu. Yesu, kaeni. Mimi Yesu nataka upasue tumbo lako niingie ndani yako. Kama utauliza hiyo swali kama Nikodemo, hivi mtu wa miaka 20, wa miaka 50 anaweza akaingia tena katika tumbo la mama yake alafu akazaliwa upya, akazaliwa kwa mara ya pili? Yesu anaongelea vitu tofauti. Anasema hapa tena, kaa ndani yangu Yesu Kristo. Hivi na unene wangu huu naweza kaingia ndani ya tumbo lako? Naweza kaingia kabisa Kristo? Nitaingiaje ndani yako? Yesu anazidi kusema, kaa ndani yangu. Nitaingiaje Yesu? Kaa ndani yangu. Nimechoka, nitaingiaje katika ndani ya Yesu Kristo? Kaa ndani yangu. Na ukikaa ndani yangu ndiyo na mimi nitakaa ndani yako. Kivipi? Kaa ndani yangu na mimi nitakaa ndani yako. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa lisipokuwa juu, lisipokuwa linaambatana, lisipokuwa juu ya mzabibu, hilo tawi haliwezi likazaa. Kadhalika na wewe Mkristo unavyonifuata mimi, na wewe unayokwenda kanisani, usipokaa ndani ya Kristo huwezi ukazaa matunda. Hivi kweli mnanielewa? Mnaelewa haya mafunuo? Usipokaa ndani ya Kristo huwezi ukazaa matunda. Mti uko na mti shambani, wa mti wa pera, umeenda umetoa matawi yote yote, ukayatoa yote, alafu baada ya miezi 6 unaenda kwenye shamba lako kusema natarajia yale matawi yaliyokatwa katwa atatoa matunda. Wewe ni mjinga. Lakini utaenda kule kwa taraji moja tu, kwa tarajio moja kusema naenda kuyachoma yale matawi ambayo niliyakata kwa sababu ya zaa matunda. Yale haya ambayo nimeyaacha ya mwanzo mwanzo yameanza kuchipuka chipuka, yatazaa matunda mazuri. Sasa utaenda kule utakuta yale majani yale matawi uliyokata kwenye mti wa pera yanaanguka pale, yameanza kunyauka, majani yameshadondoka, yanasubiria kwenda motoni tu. Yesu Kristo akatwambia sisi tunaokwenda kanisani tuchanganye imani na neno, tuchanganye neno na imani ili tuweze kuzaa matunda. Maana huwezi ukayashika haya maneno yote yaliyomo katika kitabu kama hujawekeza imani kwa yote yaliyomo. Akasema iweni kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa lisipokuwa kwa mzabibu, kadhalika na ninyi mnaotaka mbinguni hamtaweza neno lolote kuingia mbinguni pasipokuwa mimi Yesu Kristo. Sasa wewe kaa katika miujiza ya keki, wewe kaa katika miujiza ya vitambaa ya upako, kaa katika miujiza ya chumvi, kaa katika maji ya upako, kaa katika ndoo za upako, kaa katika picha za upako. Huko huko ndiko utakapoishia, maana una matunda yoyote. Fundisha hayo yote ya ujinga, upako, ya utapeli, huko huko ndo kwako. Wewe ni wa ibilisi. Uko tawi ndiyo, lakini lishakatwa kwa Yesu. Sasa akatuambia sasa mstari wake wa 9 hadi 11 akatuthibitishia jinsi ya kukaa ndani yake Yesu Kristo. Akasema, kama vile Baba alivyonipenda mimi nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Kama vile Baba alivyonipenda.
na mimi nilivyowapenda ninyi, mkae katika pendo langu. Yaani siyumbiyumbi, msimame katika pendo langu. Mstari wa 11 akasema, wa 10 akasema, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Sasa tutakaaje katika ndani ya Yesu Kristo? Si ndio swali? Na jibu hili anasema tushike amri zake. Amri za Yesu Kristo ni lipi? Ni Biblia. Tutafundishaje Yesu Kristo? Tufundishe neno la kweli. Tutamjuaje Yesu Kristo? Tufundishe kweli neno la kweli. Tutaonaje unabii wa Mungu? Tuchunguze na neno. Unabii ukifunuliwa na mtu akikataa huu unabii kwa sababu eti ni jambo lilishaandikwa katika Biblia, si unabii huo, ni pumbavu. Unabii unaletwa ili kuthibitishwa na neno. Kwa hiyo tunapolishika neno, tunapowekeza imani kwa neno, tunakaa ndani ya Kristo na Kristo tayari anakaa ndani yetu, tunaanza kuzaa matunda. Hey, unaelewa haya? Unayasikia haya? Tunapokaa ndani ya Kristo, yani tunashika neno, yani tunafundisha neno la Kristo. Ni kanisa lililokuwa ndani ya Kristo, ni kanisa lililojaa neno, ni kanisa lililofundisha kweli, ni kanisa lililofundisha watumishi wake, waumini wake neno. Na waumini nao wakati wanafundishwa, wakiweka imani wakati wanafundishwa neno, wakichanganya imani lao na neno, wanaanza kupata matokeo ya lile neno. Nguvu za neno zinaanza kutenda kazi. Kukaa katika pendo la Kristo ni kushika amri. Kama vile Baba yangu alivyonipenda na mimi ninavyowapenda, kaeni katika pendo langu. Na pendo lako ni lipi Yesu? Kushika amri yangu, neno langu. 11 akasema, tupige hatua. 11 akasema, hayo nimewaambia, na naona tutashia hapo. Ni 11, yes. Acha tuangalie 11. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Ukishika neno, furaha yenu inatimizwa. Kwa hiyo kwa haya yote ambayo tumeyaona, kupanda, yani mzabibu, mkulima na tawi. Na Yesu akasema tawi litakalozaa matunda atalitengeneza ili lizidi kuzaa matunda. Na lile ambalo alitakaa ndani yake, alitasimama kwa imani, litakuwa tawi linakuja kanisani lakini liko uchi. Linakuja kanisani lakini liko na maziwa wazi. Linakuja kanisani lakini liko wapi? Lakini linakunywa pombe kwa uficho, linasapoti pombe katika harusi ya mtoto wake. Ni mchungaji huyo. Anaunga ndoa, ananunua mabia Heineken zinajaa, anapatia watu pombe, wanakunywa, wanalewesha watu katika harusi ya ndoa yake ya mtoto wake. Eti ni nini? Eti ni sherehe. Mungu angalie sherehe, ni siku yetu ya kujivinjari. Jivinjari vijana, wachungaji wa Australia, vipofu, watu wasiojua neno, vipofu, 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 vipofu. Unakaa kuwalisha watu pombe, alafu Sunday unawaambia Bwana Yesu anakataa pombe, wewe ni kipofu, wewe ni pumbavu, utakwenda kuzimu, na yote anayokuamini atakwenda kuzimu. Oh, pombe ni mbaya. Kwenye sherehe unawapatia pombe, tawi lililokauka. Oh, umalaya ni mbaya, na mtoto wako unamvaisha mavazi ya kimalaya ya Kiyezebeli. Achani haya yote machafu mbali mbele za kanisa Bwana. Akasema hapa ili tuweze kuzaa tukae ndani ya Yesu Kristo. Tuangalie sasa baada ya lile neno kupandwa ndani ya Kristo, baada ya lile neno kupandwa ndani ya mchungaji, baada ya lile neno kupandwa ndani ya kanisa, matokeo ya lile neno yanaleta matunda yanayoitwa matunda ya rohoni. Maana neno ni la rohoni. Sema amen. Wagalatia 5. Wagalatia 5:22 hadi 23. Anasema hivi, lakini tunda la Roho ni upendo. Unapokuwa na upendo, lile neno lililopandwa kutoka kwa mzabibu linaanza kufanya wewe uwe na matunda ya rohoni. Uwezo ukapata tunda linaloitwa upendo kama una neno.
Maana ni hivi, upendo ni Mungu na neno ni Mungu. Jamani, ndio Biblia inavyosema. Upendo ni nini? Upendo ni Mungu. Na neno ni nini? Ni neno ni Mungu. Sasa itakuwaje wewe kuwa na upendo ule wa kiungu kama una neno? Itakuwaje wewe kuwa na neno kama una upendo? Sasa unaanza kuzaa kwa sababu yule Mungu amepandwa ndani yako, ule neno, ule Yesu Kristo amekaa ndani ya moyo wako, amekaa ndani ya mwili wako, amekaa ndani ya akili yako, akaanza kupanda mapando yake, na baada ya kupanda mapando tunaanza kuona matunda. Akasema tunda la kwanza la rohoni ni upendo. Unaanza kupenda watu na kugeuka. Ile imani, lile nguvu za neno zinaanza kufanya wewe kuwaonea wengine huruma, kuwapenda na kuwapenda zaidi wengine. La pili, tunda la mngine ambalo utakalolizaa baada ya kupandwa neno ndani yako, akasema furaha. Unapanda furaha inakuwa ndani yako. Wengine wanakuja kanisani kama mashababe, ana uso wa kukunjamana, uso uko Unamwangalia mtu huyu amelala wapi? Ametoka kuiba, ametoka kubaka, ametoka wapi huyu? Kunja uso. Sasa linapopandwa hilo neno linakufanya wewe kuwa na furaha na watu wengine. Palipo furaha pana amani, palipo amani pana Roho wa Bwana. Akasema hivi: furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna nini? Hakuna sheria. Ndiyo matunda ya Roho ambayo sasa yanakuweka huru. Hauwezi ukahesabika mwenye dhambi kwa sababu ni matokeo ya Mungu aliyepandwa ndani yako, ya neno anaoishi ndani yako. Kwa hiyo kanisa likiacha kukuambia neno, likiacha kukuambia wewe achana makeup, achana na wigi, acha yani ujisitiri, hawataki wewe kujisitiri uje uchi saa hizo ngezi unawapatia zaka na sadaka. Toka hapo. Neno likipandwa ndani yako linaleta mageuzi ya ndani na ya nje, maana likikaa humo linaleta Roho wa Bwana kukaa ndani yako. Neno ni chakula cha Roho Mtakatifu. Neno. Unaona sasa ni process. Uwezo ukaanza kufundisha tunda la Roho ni upendo, ni amani, na wakati hujafundisha kweli ambayo inasababisha mtu kuanza kuzaa, hujapanda mapando ambayo atakayoweza huyo Roho aanze kuzalisha katika kanisa, aanze kuzalisha katika maisha yako. Kwanza peleka mtu, nitapandwaje, nitakahaje na Kristo? Baada ya kukaa na neno nitaishije, nitakuwaje na matokeo yangu? Kumbe matokeo baada ya kukaa na Kristo, matokeo ndiyo haya, ndio naanza kuyazaa matunda ya Roho, maana nimekuwa sasa wa rohoni. Mko wapi wahubiri wenzangu? Mungu amewapatia bahati watu 200 ndani ya kanisa, watu 500 ndani ya kanisa, lakini hao hao watu wakafanya wewe uhangaike, uondoe moyo wako usifundishe kweli. Unapowafundisha uongo unawapeleka kuzimu, na wewe na watoto wako nyote. Je, umepewa kanisa ili uende kuzimu? Ama unafungua kanisa lako wewe ili uende kuzimu? Lakini kama ni la kwako utaenda kuzimu. Kama ni kanisa la mzungu utaenda kuzimu, maana mzungu hana mbingu. Tunahubiri katika kanisa la Kristo. Haya ndio maneno ya Yesu. Angalia wengine hapa Marko, ili tumalizie mafundisho yetu. Marko 11 mstari wake wa 11 hadi 13 anasema hivi: naye akaingia Yerusalemu. Nani? Yesu Kristo. Naye mstari wa 11, Marko 11:11 tunaanza hadi 13. Naye akaingia Yerusalemu hata ndani ya hekalu, na alipokwisha kutazama yote pande zote, kwa kuwa ni wakati wa jioni, akatoka akaenda Betania pamoja na wale thenashara. Hata asubuhi yake alipotoka Betania aliona njaa. Unaona eh? Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili afanye nini? Ili labda aone kitu juu yake. Na alipofikiria akuona kitu Ila majani, maana si wakati wa mtini. Tunaishia kwanza hapo, tutashuka 14 baadaye. Yesu anaingia Yerusalemu hapo wakati ya jioni, anaenda kuangalia nyumba ya Bwana, hekalu la Mungu ambako ni nyumba ya sala. Akaliangalia, akatazama, akaona kanisa, nyumba imeharibika, akaona kanisa limeharibika. Akarudi, maana hakuna lolote atakalofanya, ni jioni. Akasubiri hao watu wakija kesho kufanya biashara vyao, na mimi nitawaonyesha wakiwa hapa hapa. Akarudi Betania tena, akatoka Betania asubuhi yake. Sasa Yesu katika kutembea kwake akasikia njaa, akaona njaa. Alipoona njaa, wakati huu akaanza kuangalia kulia na kushoto. Bahati nzuri akaona mtini, akaona mti. Yesu alipomtazama huyu mti, akaanza kuwa na taraja ya kwamba ule mti ni lazima utakuwa na matunda, ule mti ni lazima utakuwa umezaa. Sikiliza hapa vizuri, tumalizie, tunakwenda kumalizia. Alipoona ule mti ulivyojaa majani mazuri, lazima kutazaa, lazima kutakuwa matunda. Yesu mwenyewe akaenda kwa akafika kwenye mtini, akakuta hakuna matunda, ni majani tupu. Yesu anatafuta mti unaozaa, tawi linalozaa. Uwe tawi la kuzaa katika maisha yako, uwe tawi la kumpenda Kristo na kuenenda kama kwa njia zake, ukamwaminie, ukatumikie kazi. Usiangalie maisha yako, angalia ya Kristo kwanza. Wengi wanashindwa kuzaa, wanakuwa na majani mazuri, lakini wanakosa matunda ndani ya kanisa. Tunamwangalia ni mchungaji, lakini hana matunda. Kanisa limejaa watu wengi, lina majani mazuri, lakini hawana matunda. Yesu anapoliangalia anabaki na njaa tu. Usifanye Yesu awe na njaa kwako, mfanye Yesu ashibe kwa matunda utakayatunda, utakayazaa Bwana. Akaangalia mti akasema, pale kutakuwa matunda. Huu mti analinganishwa ni wewe ambao unahubiri, ambao unasikia mahubiri, unaenda kanisani unasema Yesu Kristo ni Bwana. Yesu Kristo anasikia njaa anapoona uzai, anakujia kwako anakuta vitu vingine tofauti na vile alivyo expect kwako. Imani lako liko wapi? Ndio imani hilo. Imani ni kutembea na Kristo. Imani la Ibrahim, alitembea na Mungu, kufuata yote aliyosema Mungu. Imani liko wapi? Geuza moyo wako, toka katika makanisa yasiyofundisha kweli, toka katika eneo za dini dini, toka katika uchawi, toka katika umbea, toka katika, yani hivyo vyote ndivyo alivyokwenda kuona kwenye mti. Yesu anapokuja kwako anakuta umbea. Yesu anapokuja kwako anakuta uchawi, na umo ndani ya kanisa. Yesu anapokuja kwako anakuta wewe ni mchungaji, unabaka waumini wako, unakuna, unaiba zaka, unaiba sadaka. Mungu hapendi hayo. Ondoeni masanamu katika kanisa la Bwana. Lazima pawepo utakatifu, utofauti kati ya Mungu na dunia. Si unajiita Mkristo, mchungaji na koti na perfume unaniuka, lakini unashindwa kutofautisha kanisa la dunia. Kanisa la Bwana lazima liwe na utofauti. Sio Bwana akute kuangalia watu ni wengi, lakini matendo yaliyojaa ndani ni machafu, ni umbea, ni umalaya, ni uongo, ni kuteta, ni uchawi, ni kula nyama za watu. Lazima ukitaka kwenda mbinguni, geuka. Haya ndiyo mafundisho ya kwako. Yesu akaangalia mti, Yesu akaangalia kanisa, akasema lile kanisa lina watu wengi, watu 700, acha niende pale, naweza akapata chakula pale. Kufika ni uchawi mtupu unanuka pale, ni uongo wa miujiza unanuka pale, ni uongo wa keki unanuka pale, ni uongo wa samaki za upako, wa kucha za upako, wa nywele za upako, wa vidole vya upako. Upuuzi mbele za Bwana. Wanawake wanakuwa uchi, ni mambo yanatendeka ndani ya kanisa, ni upuuzi. Anapochungulia anakuta ni njaa tupu, hamna chakula na chochote, hamna neno, maana yake hamna neno. Chakula cha kesho ni neno, hamna neno. Lakini unasema unaenda wapi? Naenda kanisani. Unasali wapi? Nasali kwa mchungaji Kampaka. Naenda wapi? Naenda kanisani. Unasali wapi? Kwa nabii Kampaka. Hii. Alikuwa mchungaji yule tokea Afrika, lakini hana neno. Alichukua mchungaji yule, anaweza akawa mchungaji tokea Afrika, lakini mchawi.
Anaweza akawa mchungaji tokea Afrika hadi Australia, lakini ni malaya. Neno ndilo linalothibitisha mchungaji kama anakomaa. Neno. Yesu akaenda kwenye nchi, akakuta kwenye nchi hakuna chochote, akakata tamaa. Angalia mstari wa 14 sasa, akasema hivi. Akajibu akawaambia ule mti, akawaambia tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Akasema tangu leo sasa nimekulaani wewe, umekuwa mti uliolaaniwa katika kanisa kwa sababu ya tabia zako, kwa sababu ya maisha yako. Yesu ameshakutoa kabisa kwa sababu geuki. Yesu ameshawachana na kanisa lako kwa sababu umeingiza miungu ndani ya kanisa. Atapata matunda, atafika hapo tena. Lazima kanisa ligeuke. Waumini wanaosema mimi ni wa Kristo, mimi ni wa Kristo, geuka, achana na dunia. Yesu asije akakulaani, na ukilaaniwa na Kristo hakuna msamaha, hakuna popote utakapokwenda. Utakuwa hivyo ulivyo na utabaki hivyo ulivyo katika jina la Yesu Kristo, na kuzimu inakusubiri. Uko funza wa kuzimu hawaishi, hawafi. Wanaishi ndani ya moto, wao hawasikii hata maumivu. Ule moto unapatia nguvu ya kupumua vizuri ili wakutese sawa sawa na mapenzi na mapenzi yao wanavyokusudia wao. Mateso ya mapepo wanakusubiri, wachawi wanakusubiri. Simama imara ukamtumikie Bwana. Simama ukenende na njia zake. Kumbuka jina pekee yake tulilopewa ni jina la Yesu Kristo. Kama hilo jina alifundishwa sawa sawa katika kanisa lako, bora tafuta kanisa ili uokoe roho na nafsi yako, usiende kuzimu kwa sababu mchungaji wetu yuko maarufu, mchungaji wetu amejenga kanisa nzuri, mchungaji wetu amevaa koti nzuri, mchungaji wetu ananukia perfume nzuri, mchungaji wetu anafanya comedy ndani ya kanisa. Ondoka huko, tafuta neno katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Muumba mtakatifu, twalibariki neno lako na kuomba Bwana upate kulitawala, na nguvu zote za adui, mashetani na mapepo wateketezwe na wachomwe na moto wako. Bariki mama yule anayohangaika, kamuongezee imani Bwana. Yule anasikia somo ili, muongezee imani. Nyumba yoyote itakaweka somo ili kwenye TV, imani la yoyote atakalisikia umu, awe kubwa ama ndogo, hapate kusimama kabisa imara na wewe Bwana. Nafukuza kila nguvu zote za giza na mipangilio yote ya wachawi katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Jumatano yetu, unabii na mafunuo